Vowed to stand with his constituents who have been affected by land disputes. The constituency in recent days has witnessed a wave of people being evicted in the village of Moeba in Miritini area. Speaking during a meeting with the village elders, the MP condemned the inhumane eviction of more than 30 Moeba families by influential individuals. He pointed the finger of blame at the security officers who may have collaborated with individuals.
Askari wamekuja na watu wengi ambao wamekuwa kama wakora, kama goons, wakiwa na marungu, wakiwa na mapanga, wakatuvamia saa 10 ya usiku, kavunja manyumba, tokeni, tokeni. Basi ikawa imekuwa ni shida kubwa, maskari anasema tokeni. Sasa tutoke tuende wapi? Na hatukuwa tumepata hata kama ni hamasa, hatujapata awareness yoyote, hakuna mkutano tumewekewa pengine na mzee wa mtaa.
Twashangaa ni nini sasa ambacho hao watu walipokuwa wakiishi pale kwa amani na watu wa airport imeingiliwa kati. Na fikra ambayo nasema mimi ni kwa kuwa watu wameona pale mahali ni pa thamani, ndio sasa wataka kuwaondoa hao watu kuwaona ni wanyonge, ili wao wapate kujifaidisha kibinafsi. Kama mbunge nasema jambo kama hilo sitalikubali.
Mpaka leo hakuna siku security committee imekaa chini ya sub county Jomvu sub county. Sasa mimi nataka kulaumu watu wawili. Kwanza nataka kulaumu sub county OCPD wa sub county Jomvu. Kwa nini alituma polisi wakuja wabomoe nyumba huku kabla oda ya kuja kubomoa ifanyike kutoka Nairobi?
Nyanza and Western IDPs caucus now want